Swali ambalo hata mimi nilikuwa najiuliza kwenye zile mechi za kwanza za Ramovic, kuna kipindi ni kama nilikuwa naanza kudoubt nafasi ya Mudathir Yahya kwenye kikosi cha Young Africans kulingana na jinsi ambavyo alikuwa anamtumia. Inaonekana original idea yake ni kwamba kwenye build up anataka watu watatu, anataka ma center back wawili na juu awepo Khalid Aucho, lakini haitakiwi kuwa predictable kiasi hicho. Kuna muda inabidi kuna mchezaji mmoja ashuke karibu na Khalid Aucho, na mechi za mwanzoni alikuwa anamtumia sana Mudathir. Muda ndo ambaye alikuwa anaonekana atarudi kuwa karibu na kiungo wa ulinzi wa Yanga, kitu ambacho kwa kinakosekana kwa muda. Muda sio mzuri akiwa na mpira mguuni, ana hayo madhaifu, yeye anataka kufanya movement bila mpira zaidi. Kwa hiyo ni kama alikuwa Mudathir anasafa sana kwenye kile kipindi cha mwanzo cha Ramovic, lakini hivi sasa amebadilisha majukumu. Unaona hata Yanga akiwa na mpira muda habaki kule chini, yeye anaenda kwenye eneo la namba 10. Alafu Pacome ambaye anacheza kama winga ndo ambaye kama itahitajika mchezaji mmoja kuja kutoa support anashuka kule Pacome. Pacome ni mzuri kwenye passing, lakini hata kudribble na mpira. Kwa akishuka pale anawapa option tofauti Yanga. Kama itahitajika pass anaweza akapiga, lakini kama inahitajika mchezaji ambaye anaweza kukokota huo mpira atafanya hivyo. Lakini angalia pia majukumu ya Aziz. Aziz anatumika tofauti kabisa na msimu uliopita. Anatumika kama playmaker zaidi, ataenda maeneo tofauti tofauti. Mfano labda Pacome akirudi kati, licha kwamba Aziz ndo namba 10, kuna muda unaweza kuona anaenda hadi pembezoni mwa uwanja, na ukifika tu mpira kwake haupaki rangi, muda huo huo anaharakisha mashambulizi. Kwa hiyo kuna hiyo unasema hayo mabadilishano ya wachezaji wa nafasi, na mimi pia ilihitajika time kwa Ramovic kuwajua wachezaji wake kisifa, na unaona hivi sasa majukumu ambayo anayowapa mengi ni yanawa fit vizuri wachezaji wake, licha ya kwamba of course kwanza amefanya kazi nzuri kuwabakisha mpaka hivi sasa Yanga kwenye malengo yao, lakini hichi ninachokiona hivi sasa naamini bado Yanga wanaweza wakashoot zaidi ya hichi, lakini so far amefanya kazi nzuri sana, na hivi sasa yale maswali mengi ambayo watu walikuwa wanajiuliza wakati wa kipindi chake cha mwanzo, hivi sasa taratibu taratibu yameanza kujibika na wachezaji wengi wa Yanga washajua nini ambacho kocha wao anataka. Amekuwa muwazi sana kwa jinsi ambavyo anapata muda zaidi kukaa na wale wachezaji na kudumu zaidi na Yanga. Mechi za kimashindano kama hivi zitaendelea kumjenga zaidi.